Hujambo na karibu tena katika kipindi cha Tunatekeleza, ikiwa hii leo kinatokea katikati ya jiji la Dodoma, na leo hii tutazungumzia masuala ya ardhi, masuala ambayo ni muhimu sana, yanamgusa kila mmoja wetu, na tumeamua basi kwenye kipindi hiki ambacho kinaongozwa nami Eshe Muhidin, hii leo tunazungumzia kuhusu masuala ya ardhi, tukijikita zaidi katika mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi wenye thamani ya shilingi bilioni 345, na tuko katika ofisi za mradi na tunaizungumza naye ni mratibu wa mradi Bwana Joseph Shewio. Ni wengi wana kiu sasa ya kujua mradi wenyewe. Kwa hebu tuambie kuhusu huu mradi.
Na asante Eshe. Mradi huu ni mradi unaofadhiliwa na mkopo kutoka Benki ya Dunia na unatekelezwa na serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na hii unit unayoiona hapa ambayo naisimamia ni sehemu ya wizara. Kwa hiyo kila kitu kinafanywa na wizara kwenye mfumo wa serikali. Na mradi huu unachoenda kufanya kikubwa zaidi, malengo, labda niseme malengo ya mradi. Malengo ya mradi ni kuimarisha usalama wa milki za ardhi na kujenga miundombinu ya usimamizi wa ardhi. Nikisema mambo mawili makubwa. Sasa nianze na hili la pili, miundombinu. Ardhi, usimamizi wa ardhi unahitaji vitu vikubwa viwili. Moja ni ukusanyaji wa taarifa, taarifa za ardhi. Na taarifa za ardhi nazo ziko za aina mbili. Kuna taarifa ambazo ni tuna Kiswahili kizuri nasema spatial na non spatial. Spatial ni position ya ardhi, ya nani, ya mahali, kama ni kipande cha ardhi ni ramani, yani kama wewe ukisema una eneo lako, lazima tunawezaje kulichukua lile eneo tukalileta hapa tukalijadili, kama liko kijijini au liko mahali fulani mjini, lazima kuna namna ya kulichukua, na linachukuliwa kwa kitu kinachoitwa kwa majira ya nukta, majira ya nukta ya XY, kwa maana ya pointi hii inasomaje, kwa sababu pointi ya ardhi katika mahali popote au pointi ya kitu chochote iko moja tu. Sasa ukiweza kuipata kwa uhakika, kwa sababu ukichukua pointi kumbe uliochukua ni hapa, hapo unatengeneza mgogoro, kwa sababu unaongelea eneo la mtu mwingine. Lazima uchukue kwenye ile mipaka halisi. Sasa kuchukua hizi pointi ambayo sisi mara nyingi tunaita upimaji. Sasa kuchukua majira ya hizi nukta, wala huhitaji kuweka alama, unachukua kuchukua hizo nukta kwa uhakika tu. Ukishaichukua alafu ukahifadhi kwenye kumbukumbu zako, umemaliza kupima ardhi. Ili saa yoyote ukitaka kwenda hapo unachukua tu kifaa, muda wowote, wakati wowote, miaka yoyote, utakwenda pale pale ulikogusa. Hata kama mtu atahamisha mpaka, hauhami, kwa sababu unayo ile majira ya nukta. Kwa hiyo kuchukua yale majira ya nukta na kuyatunza, hapa panahitaji teknolojia kubwa, panahitaji vifaa vizuri na vya kisasa. Kuanzia hizi mobile apps, huku kuna vifaa tunaita GPS, lakini GPS inaweza ikawa na era mpaka mita 10 mpaka mita 50 kulingana na uzuri wake. Sasa namna ya kupata pointi ambayo inatakiwa isizidi zero, isizidi nusu, labda niseme nusu rula, yaani usikosee kuchukua majira ya nukta, isizidi, usikwepe zaidi ya nusu rula. Sasa ile inasaidia sana kuhakikisha kwamba kuna uhakika wa zile points, na jinsi ya kuzipata lazima uwe na mifumo ambayo imejengwa ardhini. Mifumo hii kuna mifumo ambayo sio mikubwa sana, unakuta point imewekwa ardhini wanaita ground control points, au nyingine inaitwa continuous operating reference stations. Hizi stations ziko ni kama unaweza kuchukua kwa haraka sana kama minara ya simu, ambazo hizi zinatumia satellite. Kwa ukienda na chombo chako hiki na kutumia hiyo minara inaweza hii sasa ikakusomea pointi kwenye hiyo accuracy kwa uhakika huo. Sasa sisi hatujajenga hiyo mifumo, ndio maana gharama ya kupima ardhi lazima mtu akachukue kifaa kikali kama RTK. RTK moja ni kati ya milioni 40. Sasa kile mtu akikodi akupimie. Sasa na wewe mahali pa kuanzia upate point, lazima uanze na mahali ambapo point inajulikana. Kwa hiyo point inayojulikana ni hizi ground control points. Sasa hivi ziko umbali kilomita 40.
Kwa hiyo wewe ukitaka kupima mahali ambako hamna hiyo control point karibu, utakwenda na chombo chako kinachosema RTK, ukaanze kilomita 40, inaweza ikawa labda iko mahali kama Bahi. Kwa hiyo unaenda kuanzia Bahi pale, ukija unasoma pointi zote, ukija mpaka ukija ukiweka pointi yako hapa ndo utasoma ikupe majira ya hapa. Sasa kuanzia hapa utasoma hizo nyingine. Sasa kuzileta karibu, mtu akianza kuanzia huko, ndio maana unakuta upimaji watu wanasema mbona ni ghali sana. Urasimishaji kwa nini ugharimu 150,000 kiwanja kimoja? Ni kitu gani wanafanya? Mtu anaweza kufikiria si anapima tu, lakini si kweli, wanaanzia mbali na gharama hizo za vitu nilivyokutajia. Sasa kujenga mifumo hiyo, sisi lengo letu ni kushusha gharama mpaka zifike nusu. Tukishajenga mifumo hii, badala ya 150,000 tutakuwa tunatumia kati ya shilingi milioni 70,000 au 75 kupima kiwanja. Na sasa hivi mradi unatekeleza hivi.
Unajenga mifumo.
Utajenga hiyo mifumo. Utajenga station hizo 22. Nchi yetu inahitaji minimum 72. Na hizi zinatumika na private na zinatumika pia kibiashara, kwa sababu watu wanaopima sio kwa ajili ya kupima ardhi tu. Majira ya nukta yanahitajika kwa sababu nyingi. Kwa hiyo watatumia mitambo hiyo pia kupata uhakika wa majira ya nukta ya vile wanavyotaka kufanya. Kingine ambacho ofisi inaenda kufanya, masuala ya ardhi yana taarifa nyingi. Ile taarifa ya pili ilikuwa nasema non-spatial. Non-spatial ni sasa umeshajua eneo hili vizuri ukaliweka hapa. Sasa ni la nani? Ni Mtanzania sio Mtanzania? Ana umri gani? Ni mwanamke au mwanaume? Analipa kodi? Ana yani hizo taarifa, anwani yake ni nini? Simu yake ni ipi? Hizo zinaitwa ni non-spatial, taarifa za mmiliki au wanaohusika na hicho kitu. Kwa hiyo hizi taarifa zote ziko nyingi. Wewe fikiria tuna vipande vya ardhi, unaweza kusema Tanzania nzima vinaweza kama milioni 25 kwa hesabu za haraka, makadirio ya haraka. Sasa milioni 25 unataka uweke vipande vyote kwenye taarifa tulizonazo, ziko kwenye majalada ya kawaida kwenye ofisi zetu za ardhi na wapi na wizarani, kila mahali, ofisi za msajili na hati, na hati ulionayo wewe ni jalada gumu. Lakini dunia inahama, inaenda kwenye mambo ya dijitali. Kuzigeuza hizi zote ziende kwenye dijitali, alafu uwe na mifumo ya kidijitali ya kufanyia kazi, mpaka unafika mahali unasema sasa makaratasi haya yote weka kando, tutakuwa tunakaa na chombo kama hiki mezani, na wewe ukiwa nyumbani unafungua simu yako unaangalia kama hati yako iko sawa sawa, iko vizuri, na kiwanja kile kama kiko vizuri kwenye mifumo yetu. Hiyo kazi sio ndogo. Kwanza
Hili linajibu hisia za wabunge katika bunge la budget 2022 23 24.
ni kweli kabisa
Linajibu hili, walikuwa wanalalamika au wanaonyesha hisia zao kwamba mmewekeza zaidi kwenye hiyo miundombinu kuliko zoezi lenyewe, mradi wenyewe.
kwenye ni kweli kabisa. Mimi nawaelewa kwa sababu ni kuangalia walichokiona, na mimi nakubaliana nao kwa asilimia kubwa. Walichoona ni kwamba tuna matatizo haya yako hapa sasa. Watu vijiji wanagombana mipaka, matumizi ya ardhi haiko sawa, wakulima na wafugaji wanashindana huko. Kwa nini tusiende kushughulika na hili? Hii kwa upande wa kwetu sisi tunawaelewa kwa asilimia kubwa. Ni sawa na kusema mtu anasikia njaa, umpe jembe akalime au umpe unga akale ugali saa hiyo, kwa sababu atamaliza huo ugali atasikia njaa tena. Ukimpa jembe akawa na shamba, anaweza asirudi tena kwa njaa au isimsumbue miaka yote. Kwa sababu shida yetu sisi ni mifumo ya kukusanya hizi taarifa na kuzihifadhi na mahali pa kuhifadhi. Kwa sababu kuna swala ya kuwa nayo, unaweza ukanunua mifumo ya kidijitali ukawa nayo yote. Sasa unaiweka wapi? Hata hapa tulikokaa tu, kama hamna mahali kama hapa, hata hapa tusingeweza kukaa. Kwa hiyo tunahitaji majengo ya ofisi zetu pia ni shida. Ofisi za mikoa tumezianzisha na zimeenda spidi kubwa. Serikali inaenda spidi kubwa kwenye ardhi. Ilianza, kamishna alikuwa mmoja tu, pakawa na chaos kubwa, ikaanzisha kanda 8 na zenyewe zikajaa kwa sababu ya huduma. Imekwenda kwenye kila mkoa. Kwa hiyo huduma za ardhi zinapatikana kuanzia halmashauri na zote zinaishia kwenye mkoa, hazifiki tena makao makuu kama ambavyo ilikuwa inasumbua. Lakini ni kipindi cha muda mfupi, hakina hata miaka 10. Hizi hatua zote zimetekelezwa. Lakini hawa watu wanakusanya taarifa nyingi. Wewe unaweza ukaniambia Kati ya hivi ninayokuambia parcels sasa hivi karibu milioni 5, wewe ukitaka kujua taarifa ya kiwanja chako kiko kwenye faili fulani, unaweza ukaenda siku 5 kwenye ofisi ya ardhi, hakuna upate huduma, kwa sababu kila wakiliangalia ile faili liliko huwezi kuliona. Lakini kwa mifumo ya kidijitali unahitaji kuandika jina lako tu, inakuja viwanja vyako vyote, nasema sio hiki, nataka hiki, alafu unagusa hapo, inakuonyesha taarifa zote. Kazi inayotakiwa ni kuskani dokumenti zako zote, alafu unaziweka kwenye mfumo. Sasa unaweka kwenye mfumo, yes, lazima ununue mitambo ya kuhifadhia, lazima utengeneze mifumo ya kuona kwa kutumia mobile systems, lazima uwe na vitu kama hivi, lazima uwe na mahali sasa unakohifadhi. Sasa kujenga majengo, tunalazimika kujenga majengo, vinginevyo ukienda kwenye mkoa unakuta ofisi ya mpima iko kule, ofisi ya town planner kule, ofisi ya kamishna ile kule. Sasa hawa unawaunganishaje waweze kufanya kazi kidijitali? Huwezi. Kwa hiyo lazima kuwe na jengo, alafu mseme wote mtakao humu ndani, alafu naweka mifumo ya kusomana, alafu naweka mfumo wa kidijitali wa kusoma na iliko mitambo mingine.
Alafu kwa sababu ni mfumo mpya, lazima watu waelimishwe.
La sana sana, na sio hao tu watu wananchi wa kawaida, lakini hata wale wanaotumia. Maafisa ardhi wengi walioko maofisini hawawezi kujua jinsi ya kutumia mfumo, lazima uwapige shule ya kufa mtu.
Ndio nasema hao wataalam.
Lakini sio hiyo tu, na hata wananchi. Wewe utajuaje sasa kwamba mimi natakiwa kuona kiwanja changu? Utafanyaje nikione? Tutafika mahali hapo users tuanze kuwaelimisha jinsi ya kuaccess mifumo yetu, kuona haki zao, kusoma taarifa zetu, mambo yote yanayotakiwa.
Kwa hiyo katika hizi bilioni 345 haya yametengewa kiasi gani cha fedha?
Sasa data zote siwezi kukupa hapa, lakini sehemu kubwa ya mifumo ya hela hizi inakwenda kwenye mifumo, lakini ni zaidi ya nusu itakwenda kwenye kutoa hati za wananchi. Sema lililokuwa linazungumzwa ni kwamba hizo zinaenda kutoa vijijini ni chache, ziongezwe. Serikali ilisikia, ikalifanyia kazi, ikaongeza vijiji kutoka vijiji 250 vinavyoenda kupangwa na kupimwa mpaka vijiji 2000.
Kwa hiyo huu mradi sasa, hebu turudishe kwenye mradi. Umesema lengo la pili, Turudi kwenye lile la kwanza.
Ndio. La kwanza sasa ni usalama wa miliki za ardhi. Usalama wa miliki za ardhi una hatua kadhaa, lakini kubwa ni kutambua. Kutambua nani anamiliki nini wapi, alafu na kuwa nacho kwenye mifumo yetu. Na kutambua ndio hii nakwambia, utaweka mifumo ya kutambua majira ya nukta, hiki ni kipande cha eshe, alafu unakileta kwenye mfumo, alafu unaweka kumbukumbu za eshe, sio tu hizo ulizonazo. Lakini sasa tunapata na changamoto nyingine huko tulikoanza. Watu tuna utaratibu wa serikali sasa hivi unataka mtu awe na kitambulisho kile cha taifa, alafu taarifa zake tutachukua kwenye mfumo wa NIDA. Ukishakuja ukasema mimi ni eshe, nakwambia ni cha kwako, tupe kitambulisho cha uraia. Ukishakitoa sisi taarifa zako zote nyingine mpaka saini yako tunachukua kule.
Hata nikileta namba.
Namba inatosha. Lakini sasa wengi vijijini hawana. Kwa hiyo tunapata changamoto ya kuwatafuta watumishi wa NIDA waende na sisi tunapokwenda wakawaelimishe namna rahisi ya kupata hivyo vitambulisho vya NIDA ili waweze kusajiliwa ardhi zao. Lakini pia hii sasa inaenda kusajili huu utaratibu nilikwambia zaidi ya hati milioni 2.5 za vijijini na vijijini, mijini na vijijini. Ni mradi unaenda kufanya hiyo kazi. Ni zoezi kubwa. Ukiangalia tangu uhuru mpaka sasa hivi hatujawahi kuwa na hati 2000 zilizosajiliwa kwenye mifumo yetu. Lakini
Na kwa kipindi gani mnalenga?
miaka 5.
Miaka 5. Kwa hiyo inakuwa ni awamu ya kwanza au tusemeje?
Kuanzia mwaka jana. Hiyo ya kazi, mradi huu kwa hela iliyotengwa, kama utatokea hii unataka kutengeneza kitu ambacho unaweza kaita ni pilot. Hii mifumo yote inayojengwa tunaijenga katika majaribio makubwa, ili hata kama serikali sasa inataka iwe inaanza kutoa hela za uwekezaji kwenye ardhi, itumie utaratibu huu ambao unasimamiwa vizuri na wizara pamoja na Benki ya Dunia. Kwa sababu hii timu ni timu, tuna timu yetu hapa inakaa kwenye hili jengo, iko chini ya wizara 100%. Lakini kuna timu hivyo hivyo iko Benki ya Dunia. Na tunajadiliana kila wiki, kila jambo, kila hatua. Ndio maana hata wakati ule wakati tunaaju tukaambia tuomba waheshimiwa wabunge watuelewe kwamba hatuamui wenyewe. Yale tunayapokea tunaenda kujadiliana pia na wenzetu na wale wanaona umuhimu huo pia.
Ndio maana wameona wakasema hili liangalieni namna ya kuangalia kwenye hela zilizopo bila kuharibu misingi mikubwa ya mradi. Kwa hiyo tukakubaliana nao na wakaona inafaa, akasema hivyo vijiji viongezwe. Sasa tunachojadiliana sasa ni namna ya kuweka yale mahitaji ya taratibu za Benki za Dunia kwenye maeneo haya ya ziada tuliyoongeza, kwa sababu naye yana gharama. Taratibu zake ni zipi? Taratibu za Benki ya Dunia ni haki za watu. Chochote unachoenda kufanya, haki ya mtu utailinda kama unavyoona mboni ya jicho. Asilalamike mtu. Of course kuna watu wengine wanalalamika vitu ambavyo havina maana, lakini kwa mfano kuna kiasi cha ardhi ambayo hutakiwi unaweza ukaombwa utoe kama barabara, kwa sababu mradi haulipi fidia. Kwa hiyo tunawahamasisha kwamba nyie ndio mnakaa kwenye hili eneo, barabara zikipatikana nyingi na nzuri na maeneo hata watoto wenu kucheza ni ya kwenu. Na wananchi wengi wana uelewa mkubwa sana, wanajitolea, wanasaini form kwamba mimi nimejitolea kutoa ardhi hii na upana huu wa barabara kwa ajili ya barabara za mitaa yetu bila fidia.
bila fidia,
Sasa hiyo lazima uende nayo vizuri, kwa sababu ukitumia nguvu ya aina yote wakalalamika, mradi utasimama. Hayo ni masuala. Masuala mengine pia ni yale maeneo ambayo kimazingira hayafai kukaa, kama ni bonde sana, maeneo oevu, yale maeneo bado yana watu. Sisi tukija tukikuta wewe eneo lako linaenda mpaka kwenye eneo oevu, tunakwambia eshe, hapa mpaka hapa, huko hatuwezi kukumilikisha. Lakini eneo lile tutalimaki mpaka ukubwa wake na tutaliweka kwenye mfumo wetu, sio kwa maana ya kumpa mtu, na litazuiliwa kiasi kwamba hapata kaa pamilikishwe, ambayo ni utaratibu na miradi mingine. Kwa mfano yule wa viwanja 20,000 Dar es Salaam, ungekuwa kwa utaratibu huu, yale maeneo yaliyoachwa ya mabonde yasingekwenda kuuzwa. Kwa mfano maeneo yaliyojengwa hovyo hovyo ni yale ambayo hayakupimwa, yaliyoachwa kwa sababu za kimazingira Dar es Salaam kwenye viwanja 20,000. Maafisa wengine walienda ka squeeze kule, watu wengine wakaenda kusquat. Watu ambao hawana viwanja wa kuweza kununua wakaenda kujenga kule mtoni na kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa yameachwa kama maeneo ambayo kimazingira yalikuwa hayafai. Sasa waliojenga kule wanaharibu actually mkao wa mji na wanazuia maji kupita, wanasababisha mafuriko. Sasa kama hamna usimamizi mzuri wa mji wa kuhakikisha kwamba watu wale hawajengi kule, na wengine wakaandaliwa hata hati, kwa sababu ni ile niliyokuambia, maafisa aliyoko ofisini anatumia ignorance na utaratibu na mambo yake, anafanya vitu ambavyo sio binafsi.
na kutaka kujinufaisha. Mradi sasa, hebu tuseme katika hizo hati milioni 2 umesema unalenga mikoa ipi au tuseme halmashauri ngapi na ni wapi mnapoanzia?
Sawa. Tuliangalia kwanza sababu walituangalia criteria, yani vigezo. Sio kwamba maeneo mengine hayakustahili au hayana vigezo, ila tuliangalia kule ambako ni zaidi in terms of hasa migogoro. Alafu ukija kwingine unakuta masuala ya watu wa uhitaji wa hati wenyewe, watu wenyewe unawaona, ukiangalia kwenye statistics unaona hawa watu wanahangaika wenyewe kupima hayo maeneo kwa gharama zao. Huko ndiko pia mradi ulikoenda. Tuna halmashauri 41. Kati ya hizo 41 wilaya 6 sasa hivi ziko 7. Wilaya 7 ni tunaenda kutoa hati na tumeshaanza
Katika wilaya 7.
wilaya 7, na hizo halmashauri nyingine zilizobaki 34 ni maeneo ya mitaa ya mijini. Tuna mitaa 559 tunakwenda kurasimisha. Tumeanza na Dodoma.
Maanake sasa hivi ndio inaongoza kwenye migogoro ya ardhi Tanzania.
Ndio.
Unaweza kututajia hizi wilaya?
Ndio, naweza nikazitaja. Maeneo yetu ya mradi kwa sasa ni kwa mkoa, nianze na mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani tuna Chalinze, Kibaha na Bagamoyo. Mkoa wa Simiyu, hii ni ya mjini, mitaa ya mijini. Simiyu tuna Bariadi mji, Bariadi wilaya na Bariadi wilaya. Mkoa wa Iringa tuna Iringa wilaya, tuna Kilolo na Mafinga. Tanga tuna Muheza, Korogwe na Tanga jiji. Tabora tuna Kaliua, Nzega na Tabora manispaa. Geita tuna Chato na Geita. Oh, na Bukombe pia.
Kigoma tuna Kigoma Ujiji, Kigoma Ujiji. Mkoa wa Mara tuna Musoma, Rorya na Tarime. Shinyanga tuna Kishapu, Shinyanga mji, Shinyanga wilaya na Kahama. Dodoma ndio Dodoma jiji pamoja na Kondoa, Kondoa na Mpwapwa. Mbeya tuna Kyela, Rungwe na Mbeya jiji. Kilimanjaro tuna Hai, Moshi DC na Moshi mji. Sasa wilaya za vijiji hii ndio zile 34. Wilaya ambazo tunaenda kutoa hati za kimila, ambako ndio pia waheshimiwa wabunge waliona hizi ni ndogo chache, ongezeni vijiji, ambako vijiji tulivyoweka kwenye mradi ni vijiji 250. Na kila kijiji tunakwenda kutoa hati miliki za kimila kijiji chote, vijiji 250.
Sasa ukivitaja hapo tutamaliza kipindi.
Hizi ni wilaya. Sio vijiji, nataja wilaya zake tu.
Sawa.
Wilaya ya Chamwino, Mbinga, Maswa, Songwe, Mufindi, Tanganyika na Longido.
Kwa kuwa mratibu wa mradi huu wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi, Bwana Joseph Shewio ametaja baadhi ya maeneo ambayo mradi huu unaenda kugusa moja kwa moja wananchi huko. Na sisi tulipata bahati ya kwenda wilayani Chamwino, moja ya wilaya ambazo zinanufaika na mradi huu, na tumetembelea hasa kijiji cha Mondomela na kijiji cha Muheme. Hebu kwanza tukamsikilize anayehusika moja kwa moja na mradi katika maeneo hayo, atuambie hali ilivyo, lakini pia tutapata kusikia kutoka kwa wananchi.
Hapa tulipo tupo mpakani mwa vijiji viwili kati ya kijiji cha Muheme ambacho kinapatikana kata ya Huzi na kijiji cha Mondomela kinapatikana katika kata ya Chinugulu. Na hapa tulipo tumetoka kusovu mgogoro kati ya vijiji hivi nilivyovitaja kwa maana ya Muheme na Mondomela. Palikuwa hapafahamiki maeneo ambayo wamegawana, lakini tumeweza kushirikisha uongozi wa vijiji vyote viwili kwa maana ya mwenyekiti pamoja na wenye viti wa vijiji vyote ili kuhakikisha ili zoezi la kutatua mgogoro wao unakaa vizuri, na walishirikiana na wajumbe wao ambao wameenda sambamba kabisa kuhakikisha swala la mgogoro kati yao linakoma kabisa. Na hili swala la migogoro ya mipaka limekuwa ni tatizo kwa nchi nzima kimsingi, kwa sababu ukiangalia maeneo ambayo tumeshaanza nayo kwenye kufanya matumizi ya ardhi ya vijiji vya wilaya yetu ya Chamwino, kwa maana hivyo vijiji 8, kuna kijiji cha Ng'ambaku pamoja na kijiji cha Nzasa kilikuwa na mgogoro huu ambao umedumu kwa muda wa miaka 38, lakini kupitia huu mradi wa uboreshaji wa miliki za ardhi tumefanikiwa kutatua ule mgogoro ndani ya siku moja.
Nimefurahia sana kupokea mradi wa hatimiliki za kimila. Ndani ya kupokea mradi nilishirikisha na wananchi wa kijiji changu. Baada ya kuwapa ile ratiba walifurahia na walipokea kwa mikono yote miwili. Na baada ya kupokea kwa mikono miwili nilifurahia sana kwa sababu ya changamoto ambazo huwa zinajitokeza ndani ya migogoro ya maeneo. Baada ya kupata hatimiliki za kimila, migogoro haitakuwepo. Natoa shukrani sana katika tarafa yetu ya Mpwayungu kupokea huu mradi, na mimi ni mojawapo ya mkazi wa tarafa hiyo.
Migogoro ilikuwa ni mingi sana juu ya ardhi, lakini kwa sababu kila mtu ameshajua mwisho wake ni upi, kutakuwa hakuna mgogoro, wala hata mimi sitakuwa mchokozi kwa mwenzangu. Lingine la pili, hii ni fursa moja ambayo najua kwamba tukiwa kila mtu anajua kipande chake, lazima ujue kutumia ardhi yako au kipande chako ambacho unacho.
Kwa wiki ijayo tukaanza na tukaendelea na vijiji 8 vingine kwa jimbo la Chamwino. Kwa hiyo tunaenda Chamwino tuna majimbo mawili, jimbo la Mvumi na jimbo la Chamwino. Kwa hiyo tuna vijiji 8 jimbo la Mvumi, vijiji 8 jimbo la Chamwino. Tunaenda hivyo mpaka tumalize vijiji 60 na vijiji vingine vitakavyoonekana vina ardhi ya kuandaliwa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Naam, ni wananchi wa wilaya ya Chamwino pamoja na wanaohusika na mradi katika maeneo hayo wakizungumza kuhusu mradi, lakini wananchi wamezungumzia changamoto, mafanikio na nini ambacho wanategemea. Mimi naitwa Asia Muhidin, nasema tutaendelea kufuatilia miradi mbalimbali ya serikali, lakini shughuli za serikali katika kipindi hiki ambacho lengo lake ni kuonyesha utekelezaji wa shughuli na miradi ya serikali. Asante na kwaheri.